Yes. Inakuwaje mzee mwenzangu, inakuwaje? Ni kwema, ni kwema. Karibu tena katika YouTube channel yangu naitwa Talent, na kama hujasubscribe, subscribe, bonyeza alama kengele ili wewe ukusaidie kuwa mtu wa kwanza kabisa kupokea masomo haya kila siku. Na leo tutakwenda kujifunza jinsi ya kutumia hizi sehemu, yaani humu tu, kwa sababu humu unaweza kutumia kumix kitu chako bila hata kukitupia katika kule channel. So tutakwenda kuangalia humu peke yake tunaweza tukamix vipi humu kitu chetu na kika sound poa. Kwanza kabisa lazima uelewe kwamba hapa kuna kitu kimeandikwa maandishi madogo S nini, start, lens, in, out, crossfire, is trim. Okay, so kwanza kabisa ukuta hivi kuna vilama vyekundu utavitoa. Sometimes unaweza kukatia sample yako ukuta kama inajirudia kaka kaka kaka, mara nyingi inakuwaga pamewaka hapa hapo, lakini hapo unatoa. So matumizi ya hizi ni nini? Kwanza kabisa kuna kitu cha kwanza hichi hapa. Hichi kitu cha kwanza, kwa mfano sample yako inaanzia hivi. Labda inaanzia hivi. You see? Sasa ukitumia hii inakuwa inasogeza mbele ile sample. Kwa hiyo inachukulia katikati ya sample. Kwa hiyo sometimes labda kitu cha mbele ukitaka unataka kitu cha nyuma, unatumia hii hapa kusogeza. Yes. Okay? Pia hii hapa inatumika katika yani kama unaona kama sample hapo imejikusanya hivi, unaweza ukaitumia katika kuiachanisha. You see? Sasa kama hutaki bele tu tu, labda una kitu chako mwenyewe unataka, unaweza kutumia hii. Yes. Yeah, hii kazi yake ni kuiachanisha hiyo sample, kuinyambulisha nyambulisha. Na kitu kingine, kuna kitu kinaitwa in. Kazi ya in ni kufinya ile kile kitu cha mbele kinacholia. Inafinya. Inaacha kile cha nyuma. Kwa kama labda unataka uibane, ndio hivyo. Ndio kazi ya hii. Kazi ya out, hii out ni nzuri sana. Kazi ya out unaweza kutumia sample ambayo ina reverb, hii inakatakata ule uchafu. Unasikia kama hiyo sample yangu ina reverb. Ona nikiongeza. You see? Inakuwa safi, inakuwa tamu. Kwa hiyo unaweza kutumia hii katika kusafisha sample yako. Hii pia ndio kazi yake, nilikwambia kama sample unaweza kuweka ukajikuta inajirudia kama hivi. Ukiona matatizo kama hayo unabonyeza, unazima hii. Yes, hii hapa kazi yake ni kuipa delay, yani kama ina kuipa delay kulingana na jinsi ambavyo utakavyokuwa unataka. Hii trim kazi yake ni kwa mfano unaona kama hapa hii simeishia hapa. Sasa ikiishia hapa inakuwa kama ina huko, sample zingine zinakuwa kama vile zina kitu kinaisha. Sasa hii inatoa, yani inakuwa inafanya sample iishie sehemu nzuri, ndio kazi ya hii. Na kazi ya remove DC offsite hii kama inakuwa kuna ujinga fulani inatoa, yeah, yani kuna uchafu fulani inakuwa inatoa. Hii normalize, hii kazi yake ni kuboost chombo. Hii kazi yake ni kureverse, yani mbele nyuma, nyuma mbele. Ndio kazi ya hii hapa. Yes, kuna reverse pia. Reverse kazi yake ndio hiyo. Hii kazi ya reverse pia inakuwa ina, yani ina ukiangalia hapa, angalia hapa katika hii mishale mishale hii. Hii hapa, ona hapa ni reverse. Yes, yani kazi ya reverse ni kuchagua wewe kwamba sample yangu ianzie kulilia chini au ianzie kulilia juu. Kwa sababu si tu tu, sasa unaweza ukawa hutaki hiyo tu, ndio unatumia hii reverse. Kuna fader, hii fader kazi yake ni stereo na hii kazi yake ni stereo. Hapa time delay, hii kazi yake ni ku, you see, ku count time. Unaweza kuifanya pia hii sample kuwa kick. Yes. Yes. Hii pia kazi yake ni kama equalizer. Ukipeleka huku inakuwa bass, ukipeleka huku inakuwa kama snap. Yes, hii ni pitch. Hii ni pitch. Kufanya kitu kiwe bass, yani kiwe kilie kama bass au kilie kama mtoto. Hii ni pitch. Ukija huku kuna masuala ya equalizing. Masuala ya boost, hapa unaweza kuboost, hapa unaweza kufanya equalization pia. Humu ni equalization. Yes. Kukitengeneza kitu vile ambavyo umeona unataka humu pia. Kwa hiyo unaweza ukatumia hii tu peke yake kumix kitu chako mpaka kikakaa vizuri. Umeelewa ndugu zangu? Kwa hiyo usikimbilie tu kwenye mixer channel, hapa hapa unaweza kucheza na jambo likakaa, au sio? Sina ziada, naitwa Talent. Subscribe, like, share, comment.
Niandae kitu gani ili kusudi kukusaidia wewe ndugu zangu. Sina ziada, tukutane tena muda na wakati kama huu. Asante sana kwa kunifuatilia. Ciao.